Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Poshy Queen. Tunafahamu juzi kati hapa bwana Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story aliweza kutusanua jambo ambalo kiukweli mashabiki tulikuwa tulifahamu kuhusiana na Poshy Queen kwamba DJ wake ambaye ni DJ7, DJ wa Harmonize, kiukweli anampenda sana Poshy Queen, anampenda sana Poshy Queen na kila siku aga anamlilia, lakini Poshy Queen hataki kumkubalia. Na tunafahamu juzi kati hapa Mange Kimambi aliweza kututonya kupitia akaunti yake Instagram kwamba Poshy Queen ameachana na mwanaume wake yule aliyefunga naye ndoa kule Mbeya, sijui Nigeria yule, sijui kutoka wapi, lakini alikuwa si Mtanzania. So waliweza kufunga ndoa na nini, wakabahatika na kupata mtoto, Mungu akajalia. Sasa ile ndoa bwana ikasemekana imevunjika na Poshy Queen anatoka na mume wa mtu. Na huyo mume wa mtu akapostiwa na nini na vitu kama vile na Mange Kimambi kule kwenye Mange App. Kwamba sasa Poshy Queen ikasemekana anatoka na mume wa mtu. Lakini Poshy Queen aliweza kukataa na kusema kwamba ye pamoja na mume wake mbona tu wako fresh. Ye na mume wake mbona wako fresh, lakini kumbe walikuwa kweli wameshaachana. Sasa hivi Poshy Queen bwana, baada ya kuona kwamba DJ wa Harmonize na yeye bwana design kama ameanza kumnyemelea nyemelea kwa sababu tu mpenzi wake kwa sasa hivi hajulikani ni nani. Mara yupo single, mara sijui anatembea na mume wa mtu, mara sijui ni nini, unajua zile. So Poshy Queen ameamua kuweka wazi mwanaume ambaye anatoka naye kimapenzi. Poshy Queen ameamua kuweka wazi mwanaume ambaye anatoka naye kimapenzi. Sasa hapa bwana, kuna picha ambayo ameweza kuipost Poshy Queen kwenye akaunti yake ya Snapchat ambako kaweza kuposti mkono tu wa mwanaume ambapo umeshika paja lake. Huu ni mkono wa mwanaume ambao umeshika paja lake. Alafu Poshy Queen anaonekana yuko comfortable kabisa, safi, au sio? Ya, sasa baada ya kuposti hiyo picha, wadau bwana wakaja wakaileta picha nzima ya huyu mwanaume. Na hapa hivi ni inamuonesha, hii ni video ambayo inamuonesha Poshy Queen akiwa na huyu mwanaume wakiwa kwenye gari kali kwelikweli. Wanakula burudani, mabusu kama yote, mahaba ni uwe yanaendelea mule ndani ya gari. Sasa hebu tuangalie hiyo video ambayo imeweza sasa kupostiwa baada ya Poshy Queen kuwa tu ameposti mkono, lakini wadau wa mambo wakaja na video kabisa ambayo inamuonesha Poshy Queen akiwa na huyu mwanaume wake. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba Poshy Queen bwana yupo kwenye penzi zito na huyu mwanaume. Na sasa hivi basi tunaweza tukasema kabisa kwamba DJ wa Harmonize ambaye ni DJ7 kumpata Poshy Queen tena inakuwa ni ngumu, kwa sababu Poshy Queen amemweka wazi mwanaume ambaye alikuwa ana date naye baada ya kuachana na mwanaume wake yule wa ndoa. Kwa maana yake Poshy Queen sasa hivi ni taken jamani, sio single. Kwa DJ7 yeye ameprint mpaka t-shirt ambayo inaonyesha kuna picha hapa ya sura ya Poshy Queen, lakini ndo hivyo tena Poshy Queen ana mwanaume wake mwingine. So yeye akaja akasema Poshy Queen ameamua kabisa kumposti mpenzi wake mpya mikono na kumficha sura. Anasema kwamba kuona sura shemeji yetu wa Mbeya hatushindwi, basi ioneni hapo kwenye hiyo video. Kwa sababu kwamba sema wewe jamaa na kuelewa, unamuelewaga sana huyu manzi. Na kushauri tafuta pesa vizuri ili siku moja na wewe ujidai naye. So huyu hapa ameweza kumwambia huyo Mbeya ambaye amekuja na video ya shemeji yetu, anasema kwamba wewe nakuonaga sana unavyomuelewaga sana huyo manzi. Anasema lakini cha msingi tafuta pesa kwa sababu pesa haishindwi kitu. Siku moja na wewe uwe naye. Unaweza ukaangalia gari la kifahari kweli kweli ambalo Poshy Queen anabusiana na huyu mwanaume wake, kwa unaweza kuona si mchezo bwana. Wanawake wazuri kama hawa, mwenye mashepu kama hawa, masuperstar kama hao, kuwapata inatakiwa uwe pia umejipanga, au sio? Pangilia maneno yako vizuri, lakini vile vile umepangilia mfuko wako vizuri, matumizi yasikate.
Kwa sababu mrembo kama huyu manake anahitaji matumizi makubwa kweli kweli. Kwa siku unaweza kaambiwa 500,000, 600,000, milioni, usishangae siku moja. Kwa mwezi milioni 30. Kama uko vizuri basi unampata. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba si Kajala tupostie hivi tuone bae wake na yeye ili aweze kutunyamazisha wambea. Huyu akaja akasema yani dada wenye mishepu ndo wanahangaika na mahusiano mno. Hivi ni kwa nini jamani? Maana kwa maringo walionayo hawakupaswa kabisa kuachwa hovyo na kuzalishwa na kuachwa. Anasema nawaza nini shida? Anajiita Petiti OG. Anasema kwamba wadada wenye mashepu, wadada wenye mawowowo, wadada ambao mili zao zimetulia ziko on point, ndo wanaoongoza kwa kuteseka na mapenzi, ndo wanaoongoza kwa kuteseka na mahusiano. So hapa anauliza nini shida? Tatizo waga ni nini? Mpaka wadada hawa wanapatwa na majanga kama hayo. Huyu akaja akasema kwamba na sando hiyo hiyo, na sando hiyo hiyo, kwa sababu kwamba haya bwana, wacha ajilie mahipsi, kwa sababu kwamba ni yeye kabisa bila ubishi. Huyu mwingine akaja akasema da, dunia hii bwana, wanawake sijui tunatembea na wanaume wangapi mpaka tunakufa, kila unayemuona hafai, unachukua mwingine tena, tutafika mbinguni tukiwa tumechoka sana. So hapa anasema kwamba wadada kiukweli wanahangaika sana kwa sababu mapenzi yanawatesa. Kila ukimchukua huyu unamuona hafai, unaingia tena kwa mwingine, unamchukua tena unaona tena na yeye hafai, tena unachukua tena mwingine, ndo hivyo hivyo mpaka pale utakapobahatisha mtu sahihi katika maisha yako. So mi nadhani tu ni matter of time, au sio? Ya, unaweza ukahangaika lakini mwisho wa siku ukajiokotea dodo kwenye mchungwa. Huyu hapa akaja akasema kwamba oh, DJ7 ye, njoo muone Posh Queen wako huku tayari, kumbe yana mwenzake bwana. Ya DJ7, pole sana ndugu yetu. Ndio tukasema kwamba wewe umepigwa na kitu kizito kichwani. Bora Harmonize ambaye anamlilia Kajala, lakini Kajala japokuwa inasemekana na mpenzi wake, lakini ndo hivyo hajawahi kumuonesha kwenye mitandao ya kijamii. Kwa ni maneno tu ya watu, so Kajala anaweza asiasadiki, yakaendelea tu kupigania kombe kwamba bwana inawezekana kampata yule ambaye anampenda Kajala Masanja. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, bofanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tutapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.